Kutoka TBC1 The Avenue. Magorofani kwetu hapa. Naitwa Ngene Thompson. Karibu sana. Leo tuko na mgeni wetu ambaye yeye ni mrembo ambaye alikuwa Miss Tanzania. Lakini yeye kipaji chake ni zaidi ya hapo. Alikuwa Miss Shinyanga, afu na pia kama Miss Tanzania, Miss Talent 2014, lakini baada ya hapo akawa kazi yake ni kuuza sanaa yetu ya Tanzania nje. Yeye ambapo watu ushazoea wengi wanafanya filamu bongo hapa hapa hivi na vile, lakini yeye movie yake ya kwanza tu ambayo anaifanya alikuwa kafanya Nigeria na baadaye atafanya movie yake South Africa. Kwa hiyo yeye ana malengo makubwa sana ya sanaa yetu ya Tanzania iende nje ya bongo. Kuna watu mshazoea kwamba nje Tanzania tunauza bidhaa mbalimbali, sijui mahindi, sijui maharage, lakini yeye anauza sanaa yetu nje ya Tanzania. Lakini pia vile vile baada ya interview tutaonyesha video ambazo umenitumia kwenye WhatsApp, zile nzuri nzuri za kuchekesha zile ambazo umenitumia. Shukrani sana, karibu kipindi The Avenue.
Work, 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 work. You see me, I feel work, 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 work. You see me do my da, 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 da. So me better work, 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 work. When you walk out, la, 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 la.
Leo tuko na Nicole.
Yeah.
Karibu.
Asante.
Kitu chake, ni pesa kiatu chako na rangi yake.
Asante.
Nice shoes.
Thank you.
Ulikuwa Miss Talent kwenye Miss Tanzania 2014.
Miss Talent, ndio.
Ulikuwa na kipaji gani?
Niliimba, mi naimba pia.
Kwanza Miss Talent inakuwaje? Ni kwamba mnakuja kuonyesha vipaji mbalimbali au inakuwaje?
Yaani kwenye Miss Tanzania huwa kuna zile category tano za yani mataji madogo madogo. Kuna Miss Talent, Miss Photogenic, Top Model, Sportswoman na Miss Personality. Kwa hiyo wote mnakuwa yani vitu vyote wote washiriki wote mnakuwa mnahusika. Kwenye swala la talent, kila mshiriki anatakiwa aonyeshe kipaji chake.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ndio kaamua ukaimba. Uliimba wimbo gani?
I'll always love you, Whitney Houston.
Ndio msanii wako unampenda?
Nampenda.
Bongo unamkubali nani?
Namkubali Alice Keller.
Alice, au kwa sababu rafiki yako.
Ni rafiki yangu ndio, lakini sio sababu. Ana kipaji ambacho kiko very unique. Kwa hiyo namkubali anapoimba, anapojua kuchezea sauti yake.
Kuna watu wengi ambao labda mtu baada ya kuwa kwenye mashindano kama Umiss, tumeona baadhi yenu imekuwa rahisi kuingia kwenye filamu. Wewe ulikuwa unapenda kufanya filamu tokea kabla Umisi au itokea tu baada ya Umisi ukaamua uingie huko? Ilikuwaje?
Mimi kusema kweli, passion yangu siku zote mimi ni kuimba. Kwa hiyo movie haikuwa passion yangu, unaona eh? Lakini unajua sometimes Mungu anaweza akakupa kipaji, wewe usijue kama una kipaji.
Kweli?
Mtu mwingine ndo akakuonesha kwamba una kipaji. Kwa hiyo mimi kuact movie ilianza tu kama masiara. Nilikuwa mimi nimepita THT kimziki. Kwa hiyo kuna kile kipindi cha mahusiano cha Clouds TV. Kile kipindi sasa yule Mwijaku siku moja mimi nilikuwa naingia getini.
Mwijaku ndio mbona anaandaa kipindi?
No, anayeandaa kipindi mwingine yeye anaigiza main character.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hiyo siku mimi nilikuwa naingia getini, ile naingia tu getini nikasikia mtu anaita Nicole. Nikageuka, Mwijaku njoo. Sasa tulikuwa wageni wageni, kwa ukiitwa na mtu unaogopa lazima uwe humble. Nikaenda nikampata. Nikamwambia kaka, umeniita unasemaje? Akaniambia hebu act kama girlfriend wake na Clinton hapa. Afu unaninyali kama vile unikubali nini hivyo. Nikamwambia mimi sijawahi kufanya movie, nitaweza. Jitahidi bwana. Haya, action. Nikafanya.
Yaani action bila script bila nini?
Yaani bila script, bila kitu chochote. Kwa hiyo nikafanya kama alivyoniambia. Then kipindi kikaruka, watu wakawa wanatoa compliments hatari. Huyu dada anaweza nini? Sasa hivyo wakawa wananiita kila wiki, njoo kwenye mahusiano, nafanya fanya, siku nyingine nakataa, hivyo namletea pozi.
Au pose baada ya kuwa star au?
Sio nimekuwa star kwa sababu nilikuwa naona kama yani kama ananienjoy lakini siwezi. Lakini sasa baadaye nikajenga ile confidence ndani yangu, nikasema okay, naweza kufanya movie na siku moja nitafanya movie za kimataifa.
Ilikuwa kipindi katika kinaruka, ulikuwa unajiangalia au watu wanakuambia?
Watu wananiambia, to be honest, sijawahi kujiona kwenye TV.
Ulikuwa hauangalii? Kwa nini sasa?
Siku zote vipindi vikiruka mimi nakuwa sio naangalia au natumia tu picha WhatsApp tunakuona hivyo.
Au unakuwa una aibu ya kujiona mwenyewe kwenye TV?
Hapana.
Kwa hiyo wewe kabla ya Umisi hata baada ya Umisi ulikuwa hauna kabisa lengo la kuigiza.
Nilikuwa sina.
Na kuimba kwa nini kuingia kwenye muziki?
Mimi nafanya muziki wa injili.
Oh, tumwimbie Bwana.
Yeah. Nafanya gospel na naimba, sio kwamba
Kwa nini umeamua kufanya gospel?
passion yangu ndo passion nilionayo tangu nikiwa mtoto mdogo.
Wewe mdogo. Uende Nigeria. Kwanza hongera kwa sababu kuna ndio filamu yako kwanza.
Yeah.
Movie ya kwanza na mtu una hit international, that's a good thing.
Thank you.
Kwa nini uliamua sanaa ya bongo ya kuigiza? Unajua watu, kuna baadhi ya wasanii wanafanya filamu ndio Nigeria, lakini tumezoea sana ni mziki ambao wa Tanzania ambao unaenda Nigeria. Kwa nini ukaamua movie yako ya kwanza upeleke kufanya Nigeria?
Kwa sababu nilikuwa nataka kupanua soko la sanaa ya Tanzania. Tukiendelea kubaki hapa tutafika mbali. Lazima tu expand, sawa, tutoke nje. Lakini sio kwamba niliamua, ilitokea tu, yani kama zari.
Mazali tu yani. Yaani zali la kwanza la kuigiza kwenye mahusiano, zali la pili ndio ile hapo.
Ehe. Yani ndo ikatokea tu kwamba kwa sababu wakati naanza hiyo movie inaitwa Red Flag. Ni yeah, it's a comedian kidogo na romantic movie.
Red flag. Ah, kidhungu au
Ni ya kidhungu tu.
sasa mtu kama mimi nitaelewaje?
Ndio maana ikawa international movie.
Ehe.
Hiyo movie mimi aliniconnect mtu Rami Galis yule.
Ah.
Rami Galis mimi ni kakaangu, ni rafiki yangu.
Kaka kikazi au kaka kindugu, kaka lakini kaka kama blaza, ehe.
Sio ndugu yangu. Kikazi. Yeye na mwenzie anaitwa Karim, Karim Ali. Karim ni mtu ambaye alikuwa ananiambia kwamba siku zote alikuwa ananiambia, "Nicole, unaweza kuact." Hajawahi kuniona nikiact. Lakini ananiambia tu unaweza, unaweza kila siku. Sasa ilivyokuja hiyo Red Flag, huyo director ametoka Australia.
Okay.
Akawa anatafuta mtu ambaye anaweza kuongea English frequently na anayeweza kunanili.
Yaani English yenyewe ile.
Yeah. Na anaweza ku act vizuri, yani akaiuvaa ule character kabisa kila kitu.
Ah.
Sasa ilivyotokea,
Kwa hiyo samani kwanza. Kwa hiyo Tanzania wasanii wengi wetu kidogo lugha ya upande wa pili wa bahari kidogo inasumbua au
Hapana. Hamna bwana.
sasa ikaje ukachaguliwa wewe?
Ndio maana nikakwambia ni zari ilitokea tu.
Kwa hiyo English imesaidia.
Kipaji.
Kipaji na Kiingereza pia, situongee ukweli.
Yeah, okay.
Maana ungesema hata Kichina usingeenda, si ndio?
Kipaji.
Au?
Ah, ni kweli.
Sasa ehe.
Basi ndo akawa amenipa scene zangu nne tu.
Oh, okay.
Alivyonipa scene nne nikazi play vizuri, akabadilisha, akasema, "No, utakuwa main character." Kwa hiyo akafuta zile scene, nikapewa scene zangu za kutosha nyingi sana.
Wow.
Kwa hiyo ndo nikawa main character sasa, na ndo movie ikawa inaenda kumalizikia Nigeria.
Work, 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 work. You see me I feel work, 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 work. You see me do my da, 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 da. So me better work, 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 work. When you walk out,
Nimekaa na Nigeria wengi sana. Nigeria watu wajanja sana. Akoko very aggressive sana. Wewe mara ya kwanza, afu na wa Nigeria wenyewe wanajikubali, wow bwana, sisi sanaa yetu ndio nyie muipate, sio ya kwenu mtote sisi. Wewe uvenda kule wa Nigeria kupokeaje?
To be honest, walinipokea vizuri sana. Yaani nilikuwa naona like I'm a queen.
Kweli?
The way walivyonipokea, okay, kila mtu ana mapungufu yake. Ile ni nchi ya watu, maybe that's the way they are. Watanzania sisi ni wakarimu, maybe wao wako aggressive hivyo sawa, lakini kwenye swala la kunipokea, walinipokea vizuri sana na walinitreat vizuri sana.
Ah, true that. Pia waigizaji wanawake wa kule pia walipokea vizuri.
Yes.
Hakuwa kama threatened au udada anakuja huku Tanzania, anakuja kuchukua sanaa yetu, anachukua nafasi zetu. Hakuwa hivyo.
Hapana, no, tena walikuwa wanataka tufanye movie nyingi zaidi.
Really?
Kweli.
Are you that good? Yaani wewe ni kipaji chako ni kubwa kiasi hicho au?
Ndio.
First movie, ah, okay. Tofauti ya wao na sisi ni nini kwenye sanaa?
Hakuna tofauti, ni kujiamini tu. Yaani Watanzania pia wanaweza kuigiza sana. Yaani Watanzania tunaweza sana, lakini tunahisi labda sanaa yetu sisi itaishia hapa hapa, haiwezi kufika mbali, kwa sababu wanachofanya wale wa Nigeria na tunachofanya sisi.
Maki muziki wetu kama umevuka kule, nadhani hata sanaa ya movie inaweza kufika kule.
Yes, kabisa. Tena ukiangalia production hata ya Tanzania ni nzuri kuliko za kwao, kweli.
Kweli?
Ni kujiamini tu na kuwa na passion ya kufanya kazi sana kwa bidii, basi.
Kwa hiyo kabidi kuongea kama wao, si oga oga nini accent yao au ikawaje? Kwenye ile ikawaje?
Hapana, kwenye movie mimi nilikuwa ni msichana wa Kitanzania ambaye napelekwa na boyfriend wangu kwao ambako ni Nigeria.
Ah, yeye ni kwenye movie yeye ni Nigeria.
Yeye ni Mnigeria. Yes, mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo ndo nimetoka huku naenda kwao. Kwa hiyo sikuongea accent yao.
Ah, kwa hiyo boyfriend ni Nigeria, girlfriend ni wewe Mtanzania.
Lakini boyfriend mwenyewe alikuwa Rami.
Ah, Rami.
Yeah, alikuwa anaitwa Fred, mimi nilikuwa naitwa Vanessa.
Ah. Boyfriend wa kweli alisemaje kuhusu wewe kuingia kwenye filamu? Boyfriend mwenyewe sasa, wewe mwenyewe nje ya script.
Alinisupport.
Na yeye kuchukua bagi kwenda, unajua Nigeria kuna watu wengi, kwa hiyo mtu Na ya kufuata nyuma na begi lake kuangalia kama kweli ni movie.
Alikuwa anataka kunisindikiza kweli, lakini kwa sababu ya kazi nyingi hapa na pale, he trusts me na mimi namwamini.
Yeah.
Work, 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 work. You see me I feel work, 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 work. You see me do my da, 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 da. So me better work, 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 work. When you walk out,
Wewe kama mtu ambaye japo ulikuwa uko lucky kupata nafasi, mtu ambaye ndio kama vile tuseme ndio unaanza sasa hivi to shine, labda unaweza kumwambia nini msichana kama huyo ambaye anapenda kuigiza au anapenda sanaa kwa dhati, lakini labda au ni mwanga wote hapa mbele kwamba anaweza kufanikiwa, labda ndio hajui pa kuanzia, aanze wapi?
Anayependa.
Wewe unamwambiaje mtu kama huyo?
Well, where there is a will, there is a way. Yani hapana.
Wa kwanza jifunze Kiingereza au watu usema
Nakwambia kwamba kipaji chako ndo ajira yako. Sawa eh? Na kukata tamaa sio solution. Watu wanasota miaka mingi ujue. Mtu anahangaika yani miaka na miaka na miaka, then anakuja kutokea sehemu ambayo hakutegemea. Unaona, kwa mtu asijidharau. Kama unaona kwamba una kitu, try, keep trying. Utakatishwa tamaa, watu watakwambia huwezi. Yani watu wa aina hiyo wapo. Yani kuna watu wako kwa ajili ya kuvunja watu mioyo.
Wewe ishakutokea mtu yote ambao ana
Unaona? Ishanitokea sana, especially kwenye kuimba.
watu wa karibu au watu wa matubaki
Watu wowote wale, especially wa karibu. Sometimes wanakuambia hujui kuimba, lakini mimi niko like, mimi namwimbia Mungu. Kwa hiyo Mungu anaangalia.
moyoni? Kwa hata ukosea ukienda off key, Mungu ajali, anajali.
Siendi off key, Mungu kanipa kipaji.
Lupita unamzungumziaje? Actress pekee tuseme wa East Africa ambaye katuwakilisha kwenye the biggest platform ya movie Hollywood. Wewe anakuinspire in what way?
Ananifanya nijiamini na yeah, ananipa confidence sana. Na nione kwamba kumbe naweza hata mimi kwenda kufanya movie na Marekani.
Do you have una hizo ndoto kwamba labda baada ya Nigeria uta cross the border zaidi zaidi zaidi?
Definitely.
Lakini wewe hautonywa kipara kama Lupita. No, style mtu.
Kila mtu ana fashion yake.
Yaani sikia mtu ana njia kuingia kwenye tofauti.
Mi sitonyoa kipara.
Okay, una plani zote za kufanya kitu kingine kama vile cha loko cha nyumbani?
Kuna kitu nimeplan kukifanya. Sitaki kukisema kisije kikananili.
Tutajibia hamu au?
Lakini ni kitu kizuri tu. Tanzania wategemea kuelimika na hicho kitu. Ni short films tu, short films.
Ah, okay.
Kuna mtu ambaye nitafanya naye hizo short films. Kwa hiyo Watanzania wategemee tu kuelimika kwa sababu ni short films ambazo zinaelimisha jamii.
Ah, okay.
Yeah.
Kuelimisha jamii in terms of vijana au kama hayo, everything.
In terms of everything, vijana, watoto, wazima, albino, wajawazito, kila kitu.
Hivi ujumbe ambao watu tunavyosikia au tunavyoona kwenye sanaa, kwenye kama hizo movies ambazo mnafanya, watu kweli wanajifunza, wanabadilika? Au kwa mfano filamu ya madawa ya kulevya au mambo ya HIV AIDS, watu wakiangalia wanabadilika kweli au mtu anaangalia kama burudani akamaliza?
Kuna watu wa aina tofauti. Mwingine anaweza akaangalia movie ili ajifunze kitu, mwingine anaweza akaangalia tu kaboreka tu, a refresh. Kwa hiyo kama mtu kweli amedhamiria hii movie, title inaonyesha kwamba hii itanisaidia.
Yeah.
Akaangalia kwa lengo la kusaidika, atasaidika. Lakini kama umeona tu, jamani, Lulu Michael kaigiza hii movie, Nicole huyu hapa nini?
Yeah.
Ukaichukua ile movie, wewe utakuwa lengo lako umeenda kumuona Nicole. Unaona? Kwa hiyo haiwezi kukusaidia.
Msanii gani ambaye bongo ambaye wewe unahisi kwamba is the biggest artist ambaye wewe anakufanya kila siku niamke nifanye zaidi ninachokifanya?
Wa movie.
Wa movie, ya, wa movie. Msanii gani ambaye unajua huyu mkali inabidi I should work harder sababu ya msanii fulani?
Wote.
Wewe kama una siasa, unajua una siasa ndio mbona atakukosea. Wewe yani uniambie ambao wewe okay, nani unamkubali katika hii sanaa zenu ambazo unafanya za filamu?
Wa Bongo.
Yeah, wa bongo ya.
Rachel.
Rachel.
Rachel Mahusiano.
Okay. Poa poa. Gospel una album au
No. Na single.
una single? Single. Hivi kwa unaimba hebu tuimbe kidogo. Tuone hiyo nyimbo unavyoimba. Tumshukuru Bwana japo unajua Sio Jumapili, lakini tumshukuru yani kwa nyimbo yako. Hebu tuambie, nitumie kidogo tu.
Ah, mi sitaimba nyimbo yangu. Kwa nini nichujeshe nyimbo yangu?
Sasa hiyo ya nini ya bwana?
Haijatoka. Naimba nyimbo ya gospel.
Ah, haijatoka bado. Yes, hiyo gospel tutuimbie. Ni ubaya gani bwana?
Haya. Nikuimbie kwa Kiswahili, kwa Kiingereza, kwa Kichina.
Kwa Kiarabu ehe.
Ah, okay.
Kwa Kiswahili wali wengi wengi tuelewe. English ngumu tu wangu eh.
Nionapo amani kama shwari, amani onapo uzima, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu.
Wow, nice. Ingekuwa mwisho wa mwezi ningekutunza lakini sasa hivi sina hela.
Work, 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 work. You see me, I feel work, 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 work. You see me do my da, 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 da. So me better work, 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 work. When you walk out,
So any last word, wewe sasa hivi ndio you are blowing up, wenyewe wanavyosema you are blowing up, ndio unashika kasi, you're doing big things. So ningependa neno la kuweza kuongea na vijana ambao wewe sasa hivi you getting to be a role model. Miss Shinyanga, Miss Talent, actress, kitu kikubwa sana.
Ningependa kuwashauri vijana wenzangu kwamba tusikate tamaa. Kwa chochote kile ulichonacho ni cha muhimu, na siku zote kwamba ulichonacho wewe ni cha kwako peke yako. Hakuna mtu ambaye anaweza kawa kama wewe. Kwa hiyo usikubali mtu yote akukatishe tamaa, wala akwambie huwezi wala nini, kwa sababu aliyekiweka ndani yako anajua sababu ya huwezi kupewa kitu ambacho hakina faida.
Amen.
Kwa hiyo tusikate tamaa, tufanye kazi kwa bidii na tusiwe wavivu basi.
Wow. Ulisikia kwamba 71% ya Tanzania ni kula kulala? Ulisikia hiyo?
Sijasikia.
No, true. Yani ni tafiti kweli kwamba Tanzania 71 kuitoka kwenye gazeti la Mwananchi, Citizen I think, if not Mwananchi, kwamba Tanzania 71 hatufanyi kazi, ni kula kulala. Wewe si unahisi vijana wa Tanzania wavivu?
Wavivu kweli.
Kwa Tanzania?
Yeah.
Kwa nini unahisi?
Kwa sababu starehe.
Sasa starehe mpaka utengeneze hela au starehe inakuja kwaje?
Wengine kila mtu ana starehe yake.
Ah, hey, hey. Nicole. Kwa sababu saa zingine hazihitaji hela.
Amna bwana.
Sidhani starehe zote zinahitaji.
No, sijui kwa nini. Ni yani
Kuna wale ambao wanacheza pool table, mtu all day pool table. Hebu atuongee kama kijana mwenzangu, sawa? Kwenye miaka hii mitano ya huyu rais wetu sasa hivi ambaye yeye katilia mkazo kazi, mambo ya pool table kukataza mambo kama hayo. Unafikiri tabia yetu ya uvivu kwa miaka hii mitano inaweza ikaisha kweli? And to be honest, tunafikiri tutabadilika kweli?
Tutabadilika.
Wewe una nafasi ya kuongea naye rais wetu Mheshimiwa Magufuli, umwambie nini afanye ili vijana tuweze kufanya kazi zaidi, ungemwambia nini?
Aendelee kukaza hivyo hivyo. Kwa sababu gani?
Yeah.
Unajua siku zote mtu ili upate akili lazima uchomwe na jua sana. Yaani ili kuchome kihaswa, unaona?
Truthfully, yeah.
Lakini ukikaa umerelax unaletewa tu vitu unapata, unafikiri utapata akili? Huwezi. Kwa hiyo hata anavyozuia vitu fulani sijui nini nini nini.
Pool table, kunywa bia asubuhi nini, mchana mchana.
Yaani lazima utapata akili ya kitu gani ufanye.
Kweli eh?
Kwa hiyo akaze hivyo hivyo.
work, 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 work. You see me, I feel work, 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 work. You see me do my da, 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 da. So me better work, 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 work. When you walk out,
Nicole, what's next? Kwenye mwaka huu unavyoendelea, what do you have in plans before tumalize to wind up?
Okay. Nina plans za kufanya movie nyingine ya South Africa.
Wow. La.
Director yule yule wa Red Flag ameniambia hiyo movie, lakini nahisi nitaifanya kwenye miezi kama mwezi wa 10, 11 hivyo.
Okay. Wow.
Kwa hiyo this time itakuwa ni movie ya tanzania na South Africa.
Na South. So you're going global. Kitu kizuri. Shukran sana. Hongera, kila la heri, so endelea kukaza na yeah.
Na leo ni kwamba kama ulivyosikia interview yangu na Nicole ni kwamba duniani kuna watu wengine ambao hata watu wa karibu wanaweza kukuambia kwamba bwana, kitu fulani mbona unaifanya huwezi. Mtu ambaye anaweza kukata tamaa, kufanya give up, lakini always kama unaamini kwamba hiyo kitu ni kitu yako unaweza kuifanya, always give it a try. Hamna, haiumizi kujaribu kitu. So keep going.
Scott Sterling, don't we all, trying desperately to hold them here, or it's all over.
Love that man. Match point for the Tar Heels. Jones preparing for what may be the last serve of his college career.
And here we go.
Excellent serve.
Johnson setting up. Here comes the spike.
Yale has to stop this return or else. Oh, deflected! Right into Scott Sterling's face.
Oh!
And yes!
And Yale ties it up.
Unbelievable!
Buckle up, ladies and gentlemen, because Scott Sterling's face has entered the building.
Take a gander at this replay.
The angle at which Sterling deflects the ball off his skull is nothing short of perfection.
It's like watching Da Vinci paint with his face.
Yale now on the prowl to take the lead.
And Carolina setting up what is bound to be a devastating return. And here it comes. Oh, nearly!
Oh! Sterling makes another tremendous save.
And North Carolina's wasting no mother of pearl!
Oh!
Woo!
Sterling scores!
Welcome to the heavyweight bout between Sterling's face and everything else!
He looks as though he could be praying.
The peaceful visage of head trauma.
We are all witnesses.
Testify!
Let us feast on the sweet nectar of instant replay.
Wonderful save here, just complete sacrifice.
The ball flies right past the blockers, into Sterling's awaiting face, back over the net, and then right back to Sterling's face like an obese homing pigeon.
That man will leave this court today knowing he gave everything he could, if he leaves it all.
The crowd is now on their feet.
Like mythical Atlas who bore the weight of the world upon his back, so too has Scott Sterling bore this team upon his face.
Yale has come back from the brink and is looking to put this one into the history books.
Match point for Yale.
Can Carolina finally push one through Sterling? Brown Sterling!
Did you see that?
Here comes the spike straight to the man!
The myth! The legend!
His teammates help him to his feet.
No!
No! They raise him heavenward.
Oh! He did it! Scott Sterling scores! He ascended through the air like a defensive angel!
An angel with the face of a devil!
Look at this replay! One is the loneliest number!
2 tickets to paradise!
3 times a lady!
4!
Forever young!
As the crowd charges the court, the people are weeping!
Tears of joy!
The tweets are tweeting!
Hashtag Scott Sterling!
The hospitals are preparing to receive the man himself!
The eighth wonder of the world!
The Great Wall of Sterling!
I'll tell you one thing, when Armageddon comes, I want to be in a bunker made of that man's face!
Until next time, good night, everyone!
Good night, everyone.
Hiyo ni kwa interview na Nicole. Please next week kama unapenda kuja studio kuja kumhoji au kuongea na mgeni wetu, unaruhusiwa, namba hapo chini. Lakini pia ingia YouTube, tuna kipindi vile vile. Kama una maoni yako nini tufanye kwenye kipindi, namba ya WhatsApp hapo kama kawaida. Naitwa Ngale Thompson. Mpaka next time. Peace and love.
When you walk out, la, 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 la. When the cat from my dirt, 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 dirt. Work, work, work.
Wewe angalia angalia, mwambie dada sauti itoke ya maana.
Ni kipaji gani uko nacho? Yeah.
Yaani sauti yani kama nakunong'oneza vile. Ndio anaguna kwamba kwa nini unong'oneze?
Yaani Kondea. Zoom in mpaka hapa, I think will be good. Au iko sawa?
Nirekodi hapa au
Poa, tuanze, it's okay. Au tu kidogo.
Work, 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 work. You see me heavy work,